Biblia kwamba Biblia isemavyo kuhusu utoaji wa sadaka. Mungu ndiye mtoaji wa kila kitu. Tukumbuke kwamba Mungu ndiye mtoaji wa kila kitu na ndiye mtoaji wa uzima. Mungu ndiye mtoaji wa uzima, lakini Mungu tunasema kuna utofauti kati ya uzima na uhai. Uzima unaeleza uhai, uhai, uhai. Tunasema uzima unaeleza roho. Uzima unaeleza roho na uhai unaelezea mwili. Mwili, roho inapokuwa nzima basi unakuta na mwili wote ni mzima. Lakini uhai unaelezea mwili, kwamba mwili uko hai, huyu mtu yuko hai. Na hii hata mtu anapokuwa anaumwa, madaktari wanapokuwa wanashughulika na mwili na hawawezi wakaiona roho. Na kwa njia hiyo tunaona uzima wa roho ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa roho ni uhai. Bwana apewe sifa. Na uzima wa nimesema kuna utofauti kati ya uzima na uhai, na kuna uzima unaopelekea au unaoelezea roho. Uhai unaelezea mwili. Kwa hiyo uzima unapokuwa ndani ya moyo wa roho, mwili wote ni mzima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tumesema Mungu ni mtoaji wa uzima na vitu vyote vinavyohitajika katika kumtukuza, katika kumtunza mtu. Mungu ni mtoaji wa uzima na vitu vyote vinavyohitajika katika kumtunza. Kuna vitu ambavyo Mungu ametupa vinavyosababisha kumtunza mtu. Si kuna chakula jamani? Tunakula tunapata uzima. Tunakunywa maji tunapata uzima. Ukimpeleka mgonjwa hospitalini utashangaa, cha kwanza wanapima maji. Alafu wanaangalia na kama ana chakula. Kama hawezi kula basi watamwekea mpira wa kuweza kula ili huyu mtu aweze kuona uzima. Na uweze ukapewa madawa bila kuhakikishia kama wewe una uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba nisikie amen. Kwa hiyo Mungu ni mtoaji wa uzima na vitu vyote vinavyohitajika katika kumtunza huyu mtu na kufurahia uzima wake. Hivyo yeye ni mtoaji wa vitu vyote, ni mtoaji wa pesa na ni mtoaji wa mali. Hata ungehitaji mali nyingi, ni mtoaji yeye na kila kitu. Kwa hiyo kuna maandiko yanayotusapoti. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Naomba hayo maandiko utakuwa unayaona uyazingatie, yanasapoti hicho ninachokisema. Ayubu akasema, Ayubu 1:21, akasema, Ayubu anasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uko uchi vile vile, vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo Ayubu anatambua yeye kwamba alitolewa na Bwana. Tunaposema Mungu ni mtoaji wa kila kitu, Ayubu analitambua hilo kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa. Anasema nilitoka kwake na hivyo nitarudi kwake, sikuja na kitu na nitarudi bila kitu. Bwana alitoa. Kwa hiyo tunachojifunza hapo, Bwana ndiye. Ya 5 mstari wa 19. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19. Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia kwenye utoaji, Mungu ndiye mtoaji wa mali. Bwana Yesu apewe sifa. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 anasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo roho anayeitoa ni Mungu, na kila ulichonacho kulingana na maandiko ambayo tutaendelea kujifunza, aliyekitoa ni nani jamani? Aliyetoa ni nani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni mtoaji wa kila kitu, roho yako ulionayo ni Mungu ameiweka hiyo roho yako, ndiye aliyeitoa. Na siku moja hiyo roho ataitoa, kwa sababu roho ni mali ya Mungu. Siku moja ataidai na siku moja ataitaka na itarudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoishi ujue kuna mtu aliyekuweka wewe kuwepo hapa, na ujue kuna mtu ambaye siku moja atakutaka. Bwana apewe sifa. Sasa sitaki kuelezea habari ya wewe kukuchukua, ila ujifunze kwa mantiki kwamba Mungu ndiye mtoaji. Sema Mungu ndiye mtoaji wa kila kitu, wa pesa na mali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwamba hata wale wanaosema umekalia wokovu, umekalia kuomba, ujue wote walio na mali, wasio na mali, walio na pesa, wasio na pesa, mtoaji ni nani jamani? Ni Mungu. Kwa hiyo tunachohitaji ni kumuelewa yeye na sisi tuendelee kumwamini. Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 hadi 30. Mathayo 6:26 hadi 30. Yesu anasema hivi: waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nini je, si bora kupita hao? Mstari wa 27, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Mstari wa 28, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Mstari wa 29, nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika habari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Manake Yesu fundisha analolionyesha hapa ni kwamba hata ndege tunaona wanakula, hata ndege tunaona wanapendeza. Anaeleza hata maua tunayaona yanapendeza. Mungu ndiye muhusika wa kutunza hivyo vitu na kuvipa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema tuangalie, manake fundisho hapa anataka tuangalie namna ambavyo Mungu anatunza hivyo viumbe, namna ambavyo anavihifadhi hivyo viumbe. Unaonaje mimea, namna ambavyo inaishi? Mungu ndiye anaifanya ishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri anapomalizia anasema, je, Baba yetu wa mbinguni hatazidi kuwapa ninyi enyi wa imani haba? Manake kwa swala la kumwamini Mungu, imani yetu haipaswi kuwa haba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza Biblia isemavyo kuhusu utoaji wa sadaka. Kwanza tunachoweza kukiona hapa, Mungu ndiye mtoaji wa kwanza, si ndio? Manake vitu vyote tunavyoviona, anayevifanya viishi, anayevifanya viwepo, anayevifanya vipendeze, Mungu mwenyewe ndiye anayesababisha vitu hivyo viwepo, na yeye ndiye anayehusika kuvilisha. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukutunza wewe. Mungu ana uwezo wa kukulisha wewe. Mungu ana uwezo wa kukupendezesha wewe. Sema amen. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 anasema hivi, walio matajiri. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize Wasijivune wala wasiutumie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu hawapae vitu vyote kwa wingi, ili wavitumie kwa furaha. Timotheo anapoandika kwa habari ya matajiri, watu ambao ni matajiri, anasema wa ulimwengu, matajiri wa sasa. Wewe na wewe upo kwenye grupu la matajiri. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo anayetoa huo utajiri ni Mungu, tena anatoa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaeleza kuhusu utajiri, wapendwa. Kuna mwingine akitajirika, watu wanamuona huyu sio wa Mungu, amekuwa Freemason. Jamani, Mungu anatajirisha, alafu Mungu anatoa kwa wingi. Tunaelewana eh? Jamani, tunaelewana? Mungu anafanyaje? Hutoa kwa wingi. Lakini anapokuwa ametupa, anasema hao matajiri wasijivune, bali hivyo vitu huo utajiri walionao wautumie kwa utukufu wa nani? Kwa Mungu, lakini kwa furaha. Ukiona mtu ni tajiri ambaye alafu ule utajiri unamfanya anaishi maisha ya huzuni, weka question mark. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili utoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kila kinachotolewa, kilichopo na utakachokipata kinatoka kwa nani? Kinatoka kwa nani? Ninasimamia kwamba Mungu ndiye mfanyaje jamani? Ndiye mtoaji. Hivyo ulivyo navyo Mungu ndiye amehusika kufanyaje? Kukupa wewe. Sema amina. Mungu ndiye mtoaji, lakini uelewe katika kutoa kwake yeye kwake hakuna kugeuka. Kwa lugha nyingine, kama Mungu ameamua kukubariki, usije ukafikiri baraka zake zitakuja kurudi iwapo wewe umeamua kuishi naye. Hazirudi baraka. Akiamua kukubariki amekubariki. Ndivyo alivyo. Kwake hakuna kugeuka. Tunaelewana? Na wakati mwingine kama ukiona mpendwa ameinuka, Mungu amembariki, yani kulingana na andiko hilo, Mungu amembariki, alafu baadaye unashangaa anaanza kushuka, anaanza kushuka, yani uchumi wake unaanza kushuka. Anza kujiuliza kuna shida ya yeye na Mungu wake. Jamani, amina. Kuna nini? Mungu akisha kupandisha na wewe ukakubali kupandishwa na yeye, na wewe ukakubali kujinyenyekesha, na wewe ukakubali kupanda naye, ukaisha anavyotaka. Naomba nikueleze, unapanda jumla.